Mgeni rasmi, katika kipindi chote hiki tumeshuhudia kupungua kwa matukio ya ujangili wa tembo. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka 10 kilichopita kulikuwa na matukio 10. Tuliona matukio 10 ya kuuawa kwa tembo, lakini ndani ya hii miaka 10 hadi sasa, miaka hii, mwaka huu na tarehe hii ya leo, ni matukio mawili tu ya tembo kuuawa. Kwa hiyo hii ni jitihada kubwa ya serikali imefanyika, na hatutegemea hayo matukio mawili yaongezeke. Tunategemea kuwa na zero poaching katika hifadhi ya taifa Katavi. Tunao askari, timu ni jeshi kubwa ambalo hawalali usiku na mchana kuhakikisha ulinzi wa hizi maliasili ndani ya hifadhi ya taifa Katavi. Vile vile tumeshuhudia kukua kwa mapato yanayotokana na utalii, kuongezeka kwa idadi ya watalii na wageni kwa asilimia 61 kwa mwaka 23/24 ukilinganisha na mwaka 2021. Kwa hiyo idadi ya watalii, idadi ya mapato yameendelea kuongezeka. Ni mategemeo yetu yataendelea kuongezeka, na hii itawezekana tu tukiendelea kuboresha miundombinu, tukiendelea kushirikiana taasisi mbalimbali za serikali, jamii inayozunguka hifadhi na wadau mbalimbali wa uhifadhi. Hayo yanawezekana.
Wanyama waliotajwa kwenye maelezo ya awali ndio wanaotupatia fedha. Wakati hifadhi inaanzishwa, kuna viongozi na wananchi waliokuwepo wakati ule walikubaliana kuanzisha hifadhi hii. Tuliopo hapa sasa hivi kazi yetu ni kuendeleza, na namna ya kuendeleza ni kutokujihusisha na ujangili wa aina yoyote ile, ni kutokujihusisha na shughuli zozote za kibinadamu kwenye maeneo ya hifadhi. Wakati fulani tunatamani tukafanye ufugaji wa mifugo ng'ombe hifadhini. Wakati mwingine tunatamani tukalime hifadhini. Mwingine tunatamani tukafanye uvuvi haramu kwenye hifadhi. Ndugu zangu, tuelewe dhana ya kuhifadhi inaanzia nyumbani. Kipato unachokipata huwa unaweza kugawa sehemu ukatumia, sehemu ukahifadhi kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ardhi yetu na misitu yetu na hifadhi zetu tumezipangilia katika mipango ya matumizi bora ya ardhi. Sehemu iliyopangwa kwa ajili ya uhifadhi, tunawasihi sana wananchi wote wakubali kwamba hiyo ni kwa maslahi ya watu wote. Asiwepo hata mmoja anayetamani ardhi ya hifadhi kwenda kuchungia mifugo, anayetamani ardhi ya hifadhi kwenda kulishia wanyama, anayetamani ardhi ya hifadhi kwenda kufanya kilimo cha mazao ama cha mazao halali ama mazao haramu. Kufanya hivyo tunakuwa tunaharibu kile ambacho tumehifadhi na tunaharibu urithi wa watoto wetu na kizazi na kizazi na kizazi.